Kwa jina ndio jina langu.
Ndio mwenye nyumba. Kilitokea nini hapa kwa
Ilitokea kuna majambazi walikuja saa 3:30 jana
siku gani? Usiku.
siku, wakaingia ndani wakapiga mtoto risasi. Mimi nilikuwa nimelala sikujua. Sasa huyu dada yake ndio amekuja akaja akaniamsha, akaniambia vipi, nikamwambia nini, nikakuta hawa jamaa wamemshika naye, ndio nikakimbia nao, nikaanza nao fujo, nikupigana, ndio wamenipiga wameniumiza, ndio wakaondoka. Watu walipokuja wengi wakaondoka,
Walikuwa wangapi?
walikuwa sita.
Walikuwa sita ambao walikuwa ndani.
Ndani walikuwa wanne,
Na nje wakawa wawili.
wawili
Walikuwa na silaha gani?
nani pistola.
Basi na silaha na bunduki kubwa.
Bunduki sikuiona.
Na hapo umefanya.
Walinipiga kwa nyuma
Hem, tuonyeshe walipiga na nini? Geuka kidogo.
kwa hiyo hiyo, mimi nilikuwa napigana nao hapo, ndio akakimbizana na mimi hapo, ndio nikasikia nimepigwa hii na nini, nikaanguka chini.
Geukia kwa huku. Mtoto aliyemuua na miaka mingapi na alikuwa anajishughulisha na nini?
Yeye alikuwa anaenda kazini kwa mzungu hapo.
Na wamefanikiwa kuchukua fedha au nini?
Walichukua fedha,
Shilingi ngapi?
siwezi kuzijua kwa sababu huyu mtoto wa duka ndio alikuwa ametoka nazo akija kuingia ndani, ndio wakamfuata huyo mtoto wa huyo mama, wakamwambia aonyeshe hela ziliko, ndio wakamuonyesha.
Na wewe walikujeruhi na nini kichwani?
Ni hizo bunduki tu zilikuwa zinalia.
Kwa hapo ni risasi. Ni nini hapo?
Ni risasi.
Ulipigwa risasi ngapi hapo?
Moja.
Risasi moja. Ehe, sasa baada ya hapo mkachukua hatua gani?
Wakaniambia twende polisi, nani twende hospitalini, nikakataa, nikamwambia mimi nilikuwa nimekula pombe, siwezi kwenda hospitalini.
Maana watakupa dawa kesho.
Nikamwambia mpaka asubuhi. Polisi wakaja hapa wakaniambia twende, nikamwambia siwezi kwenda kwa sababu naumwa.
Haya, kuna kiasi kikubwa sana cha fedha inaelezwa kwamba kilikuwepo ndani. Ni kwa nini mnahifadhi hela ndani?
Hela zilikuja kwa sababu ya kutoa mshahara ya wafanyakazi.
Huwa mnatoa mishahara au inakuwaje?
Mshahara ya au mzungu.
Mzungu. Kwamba huwa mnafanya miamala.
Nani mpesa.
Okay. Sasa wito wako ni upi kwa jamii na jeshi la polisi dhidi ya hawa wahalifu sasa?
Ni kwamba tunatakiwa tushirikiane na kuwakamata.
Na ni mara kwa mara hivi matukio kama haya yanajitokeza.
Haijatokeaga tena.
Na waliojeruhiwa wangapi kwenye hilo tukio? Wamejeruhiwa watu wangapi?
Mimi, huyo dada na huyo mama dada huyo alikufa.
Na huyu kwa nini mmoja walimuua?
Alimtambua huyo bwana.
Alimtaja jina. Ilikuwaje akamtambua? Kwamba walikuwa hawajajifunika sura.
Alikuwa mimi saa hiyo sikuweza kumuona. Mimi nilikuwa nimelala kweli.
Alivyomtambua akasemaje?
Ndio wakampiga nani kwamba kwa nini amemwelewa.
Na wakati wanaondoka walisemaje?
Hawakusimama kuongea, walitoroka moja kwa moja, hakuna mtu amewaona. Wameenda kupiga risasi hapo mbele ya juu.
Wito wako kwa jamii
Tangu kwa jamii nawaambia watu wajichunge sana.
na swala la kuweka fedha ndani
Swala la kuweka fedha, fedha hatujiweke ndani, hela tunaenda kuchukua benki
zilikuja kwa shughuli maalum.
maalum.
Kwa ni kama waliwasomea,
Kuna mtu amesoma ramani.
labda mnaweza mkachukua hatua za kutumia njia za asili, labda kuvunja chungu kwa Masai wanasema, Wachaga kufanyaje ili
Tunaweza Mungu akasaidia, tunaweza, manake ni nani msiba mzito sana.
mtafanyaje sasa kwa asili, kiasili, kwa njia za asili mtafanyaje?
Kuna namna tutafanya, kuna namna watu wanafanya.
Kichaga huwa mnafanya.
Kuna namna ya kusoma
Kwamba mtasoma vitabu, dua au nini,
dua.
ambayo dua yenyewe mtanuia nini?
Itanuia huyo mtu alimuua. Huyo mtu alimuua.
Kitu gani kimkute? Kitu gani kimkute?
Hii kazi hiyo ni Mungu tunamwachia sasa.
Ushirikiano mnaopata kwa jeshi la polisi unauzungumziaje?
Ni mzuri, ni mzuri sana. Polisi wamekuja vizuri sana. Tumekwenda nao vizuri sana. Na wanaonyesha kazi nzuri sana ya polisi.
Ni imani yenu wahalifu watakamatwa? Ni imani yenu wahalifu watakamatwa?
Sawa.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.